Nikukaribishe twende sambamba kabisa nami katika episode ya pili. Baada ya kumaliza episode ya kwanza, sasa tuko na episode ya pili, na kama nilivyokuambia picha hii leo ina mdhamini mnono tu ambaye wanamuita Jatu, Jatu Supermarket, Jatu Talk, au sio? Jatu PLC. Na hawa Jatu hawa ndo wakali wao. Hebu kwanza tuwasikie Jatu wanasemaje, wasikilize tu.
Kutoka Jatu PLC, yani unakula na kulipwa juu. Sio muda wa kula free sasa wewe. Kula, shiba na faida juu. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye Play Store, andika Jatu Market App au pitia kwenye supermarket zetu na mawakala wetu waliopo kila kona Tanzania nzima. Na Jatu sasa ni wewe mlaji na malipo yako kila mwezi. Tembelea supermarket zetu zinazopatikana Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar, Mtwara na kwingine kwingi. Unasubiri nini wewe? Jatu anakuambia kula ulipwe. Wasiliana nasi 0685144787 na 0685145421. Jatu, kula ulipwe.
Hakika Mungu ni mwema sana. Jatu wametupendelea, unakula na unalipwa. Hii I say, fursa za kipekee ndo hizi sasa. Kwa wale wanaochelewa, usichelewe. Ingia katika Play Store, download application ya Jatu, mambo yatakuwa mazuri. Kula ulipwe. Twende katika episode ya pili sasa. Hii hapa wanakuambia The Legend, The Legends, The Legends. Basi pale pale tulipoishia ndipo tutakapoweza kuendelea na Jabalinyo ili hapa. Mzee anacheka. I say, huyu ni mjukuu wake, yani katika watu ambao yeye mwenyewe kwanza anawategemea sana, na ndio maana amekaa na anamfunza vitu vingi sana ubinti. Sasa leo,
漂亮人，我给你带。
we mtu mrembo, nimekuletea chakula. Binti alimficha mtu mrembo katika hii sehemu. Anaangalia mtu bado yuko hai. Bado yuko hai bwana.
你别怪我，不带你去个好点。
Usinilaumu kwa kuleta katika sehemu kama hii.
天地动山摇的，我姥爷虽然说是地牛翻身，
Anaambia jana babu yangu angekuona ufikiri ingekuwaje. Nimekuleta katika hii sehemu. Manake dunia yenyewe ni ajabu tu. Sasa nafikiri kwamba hili jambo, yani hapa kuna kitu hasa.
没法。
Sijui hata we ni nani, unatoka wapi. Nimekuleta tu hapa.
哎，
Mwamba akafungua macho. Hey, umeamka?
你是谁？
Mwamba anamuuliza binti, we ni nani?
你睁开眼睛呢？
Anaambia yani unaonekana mzuri zaidi macho yako yanapofunguka. Hey, ngoja ngoja.
你伤还没好呢，多躺一会儿。
Ulikuwa umeumia kidogo, bado hujapona vizuri.
到底是什么人？
Anamuuliza we ni nani hasa katika hii dunia? Mbona masharti yako inaonekana iko advanced na wewe ni mdogo kiasi hichi?
功法却如
我，
Anaambia mimi ndo nimekusaidia. Jina langu naitwa Lu.
你教我
Unaweza kuniita Lu Zao Yao. Lu Zao Yao.
倒是个招摇的名字。
Kweli hii Zao Yao ni jina maarufu sana.
胡要活的招摇，
Babu yangu ndo amefanya hivyo. Unajua tu maisha ni mafupi ndo maana. Hebu niambie wewe ni nani?
坐在我父母
Mbona ulikuwa katika Demon Mountain?
跟你有
Jana kuna kitu gani kilitokea hasa? Na huyu yule mtoto wa shetani aliachiwa na wewe, ambaye niliumia bahati mbaya tu pale chini.
我意外受伤，娘所救。
Ni bahati yangu nimesaidiwa na wewe. Nitakulipa, lakini sio sasa.
就
Hauna haja ya kunilipa.
姑娘说笑了，
Misi utakuwa unatania. Ambaye mimi niko serious. Kabinti kamempenda.
见过像你这么好看的人。
Anasema unajua kwenye maisha yangu sijawahi kuona mtu mwenye muonekano mzuri kama wewe. Angalia sasa wewe. Mama anasema basi sawa.
好意，
Nashukuru sana Misi kwa attention yako nzuri.
我不能答应你，
Nataka niseme tu kwamba kuna kitu unachokitaka pengine nisikubaliane nacho.
便要立刻离开。
Kwa kweli,
哦，哦，那你得告诉我你叫，不然
oh, basi sawa. Hata kama nataka uniambie jina lako tu, hasa nitakuitaje?
在下
Mimi
骆明轩。
naitwa Lu Mingzuan.
轩，
Lu Mingzuan.
你
Mingzuan. Kwa jina lako litakuwa zuri kiasi hichi sikujua.
要冷的话就多盖些。
Hai. Unasikia baridi sana, ngoja nikufunike funike kidogo.
知道，你先，
Lu Mingzuan ndo jina lake.
啊，
Binti alileta kitu kidogo ili jamaa ale. Mwamba anamwambia asante mtoto wa kike.
明天见。
Haya, tutaonana kesho. Mtoto wa kike akasepa zake. Mwanaume wa kazi Lu Mingzuan.
Huku upande wa pili kulikuwa kuna ombaomba wako maeneo ya sokoni huku wanaombaomba. Tafadhali tuonesheni wema kidogo jamani, tuonesheni wema. Alafu bwana mdogo alikuwa na kimbwa huyu hapa Demon, wanamuita Demon Son, mtoto wa Demon, yuko na kimbwa chake. Sasa hao ombaomba wana nafasi zao. Pita mashangaa, huyu ombaomba wa wapi, katoka wapi huyu? Naye kaja kawa ombaomba lini?
哎，新来的吧？
Wewe utakuwa mgeni hapa.
不动
Unaelewa sheria za hapa wewe?
你话
Amka wewe. Unauliza maswali wewe. Leta wimbo, akatupa kale kambwa huko.
起开！
Sasa wanamsachi. Fanyaje wewe? Amka. Sachi. Pumbavu kabisa. Umeniogopesha kidogo nife. Kapigwa mzee, damu inatoka. Omba omba analetewa chochote kitu. Wewe. Mbwa unataka kugusa wewe? Gusa uone.
以后这个都是我们哥俩的，知道吗？
I say, hao jamaa unaambiwa ndo wababe wa hiyo sehemu. Huko huwezi kuomba na ukaruhusiwa kama wao hawajakuruhusu. Sasa kuna mtu alikuwa wakati wao wanawapiga wale, jamaa kaiba. Ambao mpuuzi anatafuta kifo huyu. Alipewa kitu nzito namna hiyo. Kaiba moja huyu. Ase kichapo yake sio nchi. Anapigwa huku anawahi kwenye lile andazi alokuwa ameiba. Amechukua maana yake, maana waliletewa omba omba. I say akalificha hivi. Yaani akarizika apigwe, lakini lile andazi abaki nalo. Yaani sijui niseme ni mkate au ni uhitaji. Jamani mabali, jamani njoeni wote tumpige. Omba omba wengine wote wakasogea pale wanamtandika. Kale kambwa kalikuwa kanaona maskini, kanamuonea huruma. I say pumbavu.
就没有点规矩你
Hujui sheria zetu laana sumakari. Pigeni huyu. Unaibaiba vitu kiajabu ajabu. Ala.
使劲打！
Pigeni hasa. Maskini ya Mungu asiyekuwa hata na huruma. Wakampiga vya kutosha.
这小子真扛，
Akaambia huyu chali kweli mpumbavu sana huyu.
赏你个馊馒头！
Ana bahati leo najisikia sikia huruma leo. Pumbavu kabisa. Haya tuondokeni, wakasepa. Huruma siku zote ni matokeo ya kile ambacho Mungu amekupatia. Mtoto huyu ndo tunaambiwa ni demon, ni mtoto wa demon. Lakini angalia jambo la ajabu. Chakula hiki alichukua kwa ajili ya hichi kitoto cha mbwa tu na sio vinginevyo. Yaani hakuwa na intention nyingine yoyote ile zaidi ya kukipatia kitoto cha mbwa. Pembeni kuna mtu mmoja ambaye na yeye alikuwa anasikia njaa. Jamaa alitaka kula lakini alisikia kuna mtu yuko pembeni pale. Kamsikia mtu huyu. Yaani jamaa anateseka ambaye yuko pembeni. Kwa hiyo bwana mdogo akamtoa yule mbwa akamweka pembeni na maumivu, akachukua ile chakula kumpelekea huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana anateseka. I say, jamaa alikuwa anateseka kwa njaa, akapewa chochote kitu ili ale. Anakula kwa kufakamia namna hiyo. I say, ni kizaazaa kizito. Alafu watu wanamuita huyo ni demon cult. Unaona mambo yalivyo, eh? Sasa huku kwa babu mzee Mamudu Saiki, binti alikuwa anajiremba, takiwa awe mrembo, mtoto anataka ang'ae bwana. Babu anajiuliza kuna nini leo?
谁
Kaja na maua. Nimeyachukua mlimani kule. Okay. Sasa angalia binti anachofanya. Nilipshine hiyo sijui. Nipe nyingine tena. Niuliza kuna nini leo?
老头，你看我
Mzee, naonekana mrembo?
不美。
Niambie mrembo au sio?
一样漂
Yaani mrembo kama mama yako.
晚上不用等了。
Basi usinisubirie kwenye dina baadaye. Kajiweka sawa, anakimbia huko anacheka cheka. Mzee anaona huyu vipi huyu? Kapata nini huyu mtoto? Shangaa kioo kiko pale. Kwenye kioo I say, pembeni pale kuna vitu mbalimbali binti aliweka. Mazingira hii nyumba ambayo tayari alikuwa ameiweka kwa ajili ya huyu mgeni.
感觉怎
Akaja anambia unajisikia vizuri sasa? Vipi kuhusiana na majeraha yako? Akamwambia kidogo najisikia vizuri. Tena sio kidogo tu, yani vizuri kabisa.
怎么了？
Ambia nini hiyo?
啊，没什么。
Sio kitu kikubwa.
的身体手指麻麻的，
Anaambia ni kwamba tu kidole changu.
都像你这么漂亮吗？
Hivi kweli watu wote wa nje ya mlima ni warembo kama wewe?
要出过这座，
Akaambia hujawahi kuondokaga mlimani kabla? Sema kamwe sijawahi.
你想不想看看？
Unataka kuona nje ya mlima?
你能让我看到？
Ambapo utaweza kunionyesha dunia iliyoko nje ya mlima?
想看。
Nataka kuona, nataka. Binti akujua mtu ana nguvu ya kitofauti. Anataka kumuonesha dunia ambayo iko nje ya mlima.
I say. Yep. Hey, hey. Anamuonesha sasa. Ina maana kuja katika hii dunia binti aliyopo ni tofauti na kule ambapo hao jamaa wanatoka, ni dunia nyingine wao wanaita. Aka create kitu, yani akatengeneza kitu, akakijenga kitu pale juu. Mwamba huyu.
好漂亮，
Jamani, nzuri hiyo eh? Nzuri kweli kweli. Eh bwana we. Se.
怎么样？
Anaambia unafikiriaje? Unapaonaje huko katika dunia nyingine?
好漂亮，
Nzuri.
好吗？
Vipi umependa? Binti anasema ndio. Nimependa ndio. Profesa Ngwachan anacheka. Maua tu yanadondoka. Jamaa anatoa namna hiyo. Shamwangalia mtoto wa kike. Lile ua akalitengeneza chap. Huyu sio binadamu wa kawaida, nimekwambia ni mtu hatari. Alafu zaidi ya yote ni mtu mmoja ambaye ana vitu vingi sana. Ana nguvu nyingi sana. Ana vitactics vingi sana. Kamtengenezea ua mara, hey!
怎么样？
Kuna shida gani?
抱歉，
Ambe samani, bado nina jeraha.
你休息。
Basi haraka pumzika, acha kutumia nguvu zako hizo. Mwamba anajituliza. Anaambia lakini wewe ni mwema sana. Wewe ni mzuri eti unajua.
山里还有好些人，我越长大人越少，去过的人
Mimi binti anasema kwamba amekulia huku, kwa hiyo hajawahi kuona watu wengi zaidi.
都是坏蛋。
Kazi yao ni kulinda katika mlima ambao ulikuwa na mtoto wa shetani na watu wabaya kujikinga nao.
身体中有瘴气而已，想来是常年在这疯魔山之中，受山中的瘴气影响。你的族人也当是如此，
这是病吗？
并非是病，只是受山中瘴气影响。
Anasema kwamba walipata effect ya miasma tu kutoka pale katika mlima.
从未接触过你的族人，但现
Mimi sijawahi kuaddress watu kama Klein kwa zamani.
并
Lakini inaonekana kumbe wewe sio mtu mbaya. Sio watu wote wanaotoka katika kitu kinachoitwa Klein ni wabaya.
黑白，
Umenigusa sana. Yaani wewe
你的眼睛告诉我，
macho yako tu yananiambia wewe ni mtu wa aina gani. Wewe ni mtu mwema, mtu mwenye roho nzuri.
你没有办法选择自己的，但是
Nilifikiri kwamba wewe kuchagua kuzaliwa jinsi ulivyochagua, jinsi ulivyozaliwa.
为江湖，
Ingekuwa mtu anachagua azaliwaje, kila mtu angetaka kuzaliwa sehemu nzuri tu.
只有做出这样的选择，
Kwa kufanya chaguo peke yake ndo mtu, yani ndo maisha yetu yatakuwa na maana.
你说，
Kwa hiyo nataka kusema kwamba na mimi natakiwa nifanye chaguo kwa sasa. Ambaye ndio hujachelewa bado.
我听你的话，
Kwa hiyo basi nitafanya kama unavyotaka. Naweza nikawa kama wewe.
可没。
Ambaye sio rahisi kiasi hicho kuwa kama mimi.
就算很不容易，
Anasema hata kama ni ngumu, mimi nataka kuwa mtu mwema na mzuri. Nataka kuwa mrembo.
小巧都跟你一样漂亮，
Anasema hata kama itachukua maisha yangu yote, basi nitafanya hivyo kwa sababu haijalishi nini kitatokea.
值得。
Kakaondoka kanakimbia kakiwa na furaha kweli kweli. Kanahitaji kuwa kama huyu bwana mrembo. Kawe kazuri kama huyu bwana mrembo, kawe na wema kama huyu bwana. Muona mambo jinsi yalivyo eh? Sasa yani binti alikuwa mwema, hata akikuta ndege, kitoto cha ndege maskini kinapata tabu, anasaidia. Kuta ndege anapata tabu, anamchukua. Sasa kama mshika ndege akamleta huku. Sasa anampatia mwamba huku anamlisha. Siku zinavyozidi kwenda, mwanaume anaendelea kupona, lakini amepata rafiki mpya katika maisha. Hapa kwa kuwa alikuwa anakuwa mpweke, kale kandege kakawa kanampa company. Upweke unaisha. Binti akirudi kule kwa babu yake, kandege kanampa company jamaa.
Sasa mambo yako hivyo. Leo katika eneo hili yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana hapa. Hawa ndo watu wanaotoka katika dunia ya watu ambao wanajiita Righteous People. Nimekuambia ziko sekti zaidi ya 5, zaidi ya 7. Kuna ambayo inahusiana na watoto wa kike tu, au sio? The Blue Sects, wote ni Righteous Sect, na wote kazi yao ni kupambana na evil cult. Huyo ana nguvu yake na yeye. Angalia jinsi anavyofanya mambo, ni uchawi tu. Fuluma uchawi wise. Basi bwana mkubwa akiwa hapa, yuko mtu alikuja, bwana mkubwa yeye.
兄，先起事，可阁主
Senior disciple amekuja. Inaonekana kuna jambo muhimu la kudiscuss. Akaambia ni sawa tu.
先见见他们。
Nitaenda kuona nao mimi mwenyewe kwanza. Sawa? Akaambia mna shida. Bwana mkubwa anaitwa. Wanakuja kujadili.
锦绣，散，
Jingzu, wewe siku zote umekuwa ni mtu ambaye huna shaka.
成日说
Sijui kama utaweza kulibeba hili jambo.
千尘阁。
Sasa una muda mrefu hujaenda kutembelea katika sehemu ya tower.
池天明，看看你那张。
Chi Tianming. Angalia sura yako wewe. Jamani natosha.
锦绣公子今日。
Kilicho mleta mwalimu wenu hapa leo.
说千尘阁大弟子长得漂亮，我一直未曾见过。
Watu wanamtajaga huyo mwanafunzi mkubwa kwenye tower, lakini mimi sijawahi kumuona. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtembelea. Sasa kazi ni moja tu. Namna gani watakwenda kumpata huyo basi bwana mdogo ama bwana mkubwa ambaye alikwenda kwenye mlima kwa ajili ya kupambana na mtoto wa Evil Cult. Hilo ndo tatizo kubwa. Namna gani wataweza kumpata? Bwana, majibu mimi sina. Majibu tutakwenda kuyapata katika episode ya 3, na hii ni sauti ya dhahabu, sauti ya mnyama kama kawaida tena. Iko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Jatu, Jatu OG, Jatu Ojijo. Bwana, unapoisikia sauti ya Mr. Golden Voice inatambaa katika kitu chochote pale, basi ujue kuna jambo, tena jambo la msingi sana. Na hili ni kwa ajili yako wewe Mtanzania sasa popote pale ulipo.
Na mambo mengi mengi sana, na hii ni fursa.
Bwana, nimekuja hapa tena kwa mara nyingine kukuletea habari poa kabisa kutoka katika kampuni yako pendwa kabisa, ile kampuni ya ukweli kabisa ambayo wanaiita Jatu PLC. Jatu PLC maana yake halisi ni jenga afya, tokomeza umaskini. Tunajenga vipi afya na kutokomeza umaskini? Mambo ni mazuri tu na kazi ni nyepesi sana. Hayo yote waachie Jatu. Sasa Jatu wamekuja na huduma bora kabisa ya ukweli ambayo wanakuambia kula ulipwe. Bwana, kula ulipwe. Unajua unakula vipi na unalipwa vipi? Unazubaaje sasa kula ili ulipwe? Bwana, kazi ni ya kwako sasa, kula ulipwe. Bwana, kila unaponunua bidhaa kutoka katika kampuni ya Jatu, yani katika supermarket yoyote ile ya Jatu, sasa unakuwa unajipa nafasi ya kulipwa zaidi mwisho wa mwezi. Bwana, unanunua bidhaa kutoka Jatu, lakini pia mwisho wa mwezi Jatu inakulipa. Kula ulipwe sasa. Hii ni huduma ya kipekee kutoka Jatu peke yake. Nani anaweza sasa? Zaidi ya Jatu hakuna. Bwana, sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana, tena chepesi tu. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili ule na kulipwa vizuri, ingia Play Store, download application ambayo inaitwa Jatu Market Application, yani Jatu Market Application. Hiyo application ya kipekee sana, ambapo application hiyo sasa ukishajiunga una uwezo wa kuagiza bidhaa za Jatu popote pale ulipo, hata ukiwa nyumbani. Sasa unaagiza bidhaa za Jatu vizuri kabisa na unakuwa umejiunga na Jatu vizuri sana. Sasa hii ni ya kipekee kwa ajili yako wewe Mtanzania, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, ukiwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, na hata kama utakuwa Tanga, pwani yote hii, kama utakuwa Morogoro na hata ukaenda Mbeya, Iringa, ukaenda mpaka Singida. Yote hiyo inawezekana. Jatu ni habari ya mjini sasa. Hebu jiunge na Jatu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Jatu kupitia 0685144787 ama wasiliana nasi kupitia 0685145421. Jatu ndo habari ya mjini baba. Unaambiwa kula ulipwe, kula ulipwe. Yeba, mimi nishaanza kula na kulipwa, wewe je? Usikose kula ulipwe.